Bana, afande wetu Dogo Paten siku ya jana ameingia katika headline baada ya kushindwa kuelewana na watangazaji wa Mjini FM wakati wakimfanyia interview. Na utafahamu wa Dogo Paten this time ameachia ngoma yake inaitwa Ungewezaje, na alikuwa katika promotion ya kuzunguka katika zile media tour na vitu kama vile kwa ajili ya promoting ngoma yake mpya ambayo inafanya poa of course. Sasa katika moja ya interview bwana Dogo Paten alizua taharuki na watangazaji wa kipindi hicho baada ya kumuuliza maswali ya shule ambayo kimsingi Dogo Paten hakuwa tayari kuyajibu. So niko hapa kukuletea kile ambacho kilijiri kwa siku ya jana. Hiki hapa.
Shule, shule, shule ni shule, afu muziki ni muziki.
Muziki wako, maisha yako. Sasa wewe si mwanamuziki,
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
Wewe unafanya muziki na unasoma.
lakini wewe ni mwanamuziki.
Kuna
Yes.
Yeah.
watu wengine pia ambao wanakuangalia wewe kama inspiration kwao, kwamba kumbe naweza nikafanya muziki wakati ambao unasoma na
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Seems kama
vitu vingine vikaenda sawa.
Okay, sawa.
ujui ulichokuja kufanya hapa.
Sasa kama hutaki kuongea, sijui yani.
Sijui nilichokuja kufanya. Nimekuja kwenye interview ya muziki.
Kwenye interview unatakiwa uzungumzie maisha yako. Maisha yako ni yapi? Maisha yako ni muziki.
Yaani hauna vision. Sasa sio kila mtu atakayekuja kwenye interview atazungumzia maisha yake. Si ndio ipo hivyo kaka?
Ipo hivyo.
Yeah.
Na hivyo ndivyo kuwa kwa afande wetu ambako ameshindwa kulegeza kamba, ameendelea kukazia pale pale hususan katika issue aliyomuuliza katika masuala ya elimu. So comment yako ni ipi? Mimi naitwa Steve Likombe. Unaweza kunifollow kupitia on IG account natumia kama Steve_presenter.